Mchungaji, afadhali hata nimekukuta kwa maana nina shida mchungaji.
Ndio. Labda nikwambie jambo moja.
Ndio.
Hapo umefika kwa neema, umefika kwa neema ya Mungu, na mimi ni kama bwana mtumishi, nimeambiwa niwasaidie wote wanayetaka msaada. Mimi ni nani nisisaidie?
Kweli bwana mchungaji, na mimi kwako nitasaidiwa. Ila bwana mchungaji, nilikuwa na jambo moja.
Amin. Ndio kabisa,
Mimi na ndugu yangu, ila sasa yule ndugu yangu kidogo akili zake haziko timamu.
ndio. Ina maana wanaita lose control.
Ya. Sasa bwana mchungaji, mimi nikafikiria, nikasema mimi nishangaika sana.
Ndio.
Nikasema bora nije nikuone wewe, unaweza ukanisaidia mchungaji. Mimi naomba uweze kumwombea ndugu yangu aweze kupona.
Unapajua maeneo yake yanayokuwepo?
Mara nyingi sana nakuepuka huku bondeni.
Aha, basi hilo limeisha,
Sababu ndio sababu mara nyingi sana tushamkimbiza.
haina shida, twende tukamuone tukamkemee.
Nashukuru sana mchungaji. Basi twende.
Amina, inshallah.
Twende mchungaji.
Tunapita hivi ama tunapita hivi?
Huku huku mchungaji.
Hivi hivi.
Hivi.
Yesu Kristo uliniamuru na ukasema nisiposhika Biblia na vitabu vyako nina uwezo wa kumwombea mtu akapona. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba muondoe huyu kijana, naomba muondoe, ana mapepo, ana majini, kwa neema yako Yesu Kristo. Wewe ndio ulituamuru, hata tukikanyaga nge na nyoka hakuna kitakachotuzuru. Kwa jina lako Yesu tunaomba muondoe mapepo, umuondoe pepo, umuondoe jini makata, umuondoe jini maimuna, jini la uchizi, jini la engo, jini la kutoa mapepo, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu.
Toka! Toka! Toka!
Yesu Kristo, apone, apone, mponye.
Malize. Hatari. Tuondoke.
Bwana, inabidi muondoe huzuni, muondoe kila kitu mnachokihisi kwamba hiki kinaweza kikawa kipengele kwenye mioyo yenu, kwa sababu hakuna mtu wa kwanza kufiwa, kila mtu anafiwa. Mimi mwenyewe nimefiwa na hapa wengine baadhi wamefiwa. Kwa hiyo inabidi tuupokee msiba kama ndugu yetu, kama mtu wetu wa karibu. Ina maana tuzime ngoma, mwanaharamu apite. Sema halala, sema halo.
Lala. Halo.
Kwa jina lake yeye alisema tukimwamini na kumwabudu atatufikisha mbali, hata vipengele vilivyokuwa vimezibwa hata vitanua. Umeelewa? Na alisema pia hata ukinywa sumu anaweza kakuokoa. Hata ukichukua sumu ya panya ukatia mdomoni hauwezi kufa. Ukimkanyaga nge na nyoka hauwezi kufa. Kwa jina lake sema ala.
Ala.
Halo.
Halo.
Tunakusikiliza bwana Mfiwa, utuambie.
Kwanza mimi nawashukuru sana jamani kwa kufika hapa kwenye huu msiba.
Amina.
Pia nitoe pole sana sababu limetukuta tukio zito sana.
Asante.
Ila mimi ningependa kuambia ndugu zangu, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata chochote kitu kama tunavyojua katika msiba.
Ndio.
Tumejitahidi kutafuta hata hela tununue hata nyama, lakini hamna.
Pole.
Ndio ndugu zangu.
Unataka kusema kwamba hakutokuwa na chakula?
Ndio ndugu zangu.
Msiba gani hakutokuwa na chakula? Mimi mchungaji nimetoka kama huko, nimekuja hapa, najua kuna ubwabwa katika sherehe yoyote. Kwanza nilijua nitakuta mziki hapa, watu watasherehesha, wenye vijora watavaa, wenye nini watavaa, lakini sasa hakuna chakula, hata nyama hakuna. Blaza, umetukosea, inabidi uweke nyama, uweke chakula, watu tule. Umechukua kushinda kuchukua hata mafungu ya dagaa ya 300, unachukua mchele sasa hivi 1200 sijui shilingi ngapi, unaleta msibani, watu wanakula, wanalewa, watu wanasherehekea vizuri bwana. Wewe unakuja msibani alafu unakaa hivi hivi, mbavu bogus kabisa. Bro, tunataka tule.
Mimi ningeomba tuomboleze tu jamani.
Hakuna cha kuomboleza bila chakula. Kuna nguvu ambayo itatoka hapa. Unaniheshimu mchungaji au unanichukulia poa? Eti unanichukulia poa? Brother, sema wewe unanichukulia poa bila kula. Msibani watu wasile. Wewe una kichani wewe. Hapa inabidi tule bwana.
Bwana mchungaji, salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Nikuja kwa ajili ya neno moja tu.
Ndio.
Lakini mimi kuna neno ambalo linaniuma sana moyoni.
Ndio.
Mimi bwana, huyo kijana ambaye sawa, ambaye hapa msibani hapa sawa.
Ndio.
Huyu kijana mimi ndo nimemuua. Nilipewa kazi. Kazi yenyewe nilipewa na huyu hapa.
Bro, bro. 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 Bro, ni wewe bro.